Karibu wapenzi watazamaji, niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Good morning. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 24 Oktoba mwaka 2025. Jamani, mwaka unakimbia. Jaribu kuangalia kwenye kijitabu chako yale ambayo maybe uliweza kuandika chini utayatimiza mwaka huu, uweze kuona kama umetimiza. Uweze kuona je, umefanya mambo mawili matatu kabla ya mwaka kuisha. Karibu ni wapashe mpenzi mtazamaji, familia ya hayati Raila Odinga wanazidi kujitenga na ripoti ambazo ziliweza kutolewa na mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye vile vile ni gavana wa kaunti ya Homa Bay Bi Gladys Wanga, kwamba wanamzuia Rigathi Gachagua asije akakanyaga katika kaburi la Mheshimiwa Raila Odinga, vile vile asije akakanyaga Bondo au katika eneo la Nyanza. Vile vile Gladys Wanga alisema kwamba mtu yeyote ambaye ni rafiki wa Rigathi Gachagua hawezi akawa rafiki wao. Ukiweza kuangalia, naomba tuweze kuangalia hapa, ukiweza kuangalia hapa, Gladys Wanga drew the line that whoever who is Rigathi Gachagua's friends cannot be their friends. Yani akasema kwamba marafiki wa Gachagua hawezi akawa marafiki wao, jamii yao. Sasa kitendo hichi kimeweza kukasirisha familia ya Odinga na wameweza kujitenga na maneno ambayo Gladys Wanga aliweza kuyazungumza. Kumbuka kwamba Gladys Wanga aliamka mapema sana siku ya Jumatano kutoka Kisumu akazungumza. Sasa watu wengine wakaanza kujiuliza, katika hotuba ambao Gladys Wanga alikuwa anazungumza, alikuwa anazungumza kwa niaba ya chama au alikuwa anazungumza maneno yake? Na ukisikia Gladys Wanga alikuwa anazungumza na hatred fulani.
And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends. Whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, to mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never, ever be our friend. Because the principle is, the enemy, the friend of your enemy is your enemy.
Gladys Wanga, kwa speech yako leo nimeona unasema umechora line na watu wengine. Sasa nataka kukuuliza jameni, mheshimiwa, mumeachiwa chama siku tatu tu mnaanza kuchora line na watu, na mwenye hiyo chama kweli, hata wale wenye walimtia yeye kwa detention hakuchora line nao. Baadaye yeye kutoka kule alifanya kazi pamoja na wao, na kuna wengi wamemuibia yeye kura uchaguzi wake na bado amefanya kazi na wao. Hatujawahi kusikia Raila amechora line na mtu yote. Nyinyi mumeachiwa chama siku tatu, mnasema mnaanza kuchora line. Jameni, mnapeleka hii chama wapi? Hiyo mambo ya line, sisi hatutaienda line na jamii fulani ama na watu fulani. Kama wewe ni lazima uchore line, wewe chora line wewe, familia yako na yule mwenye amekutuma wewe kuchora line. Sisi tunajua Wakenya tuko pamoja na tunashirikiana.
Politicians, round hii mtumie mbinu ingine tofauti kabisa kututenganisha sisi wa Kenya. Round hii tumekanyagia, tumeshikana shikamana. Round hii hatuwezi kubali kutenganishwa na divide and rule. Kwa minajili ya ukabila tunakataa hiyo. Hiyo round hii politicians, hiyo tumekataa.
Gladys Wanga, unajua unaweza jifanya unajua sana uhalifu. Mimi nataka nikuambie Gladys Wanga, Kenya hatutaki kugawanywa. Kenya hatutaki ukabila.
Nimesikia jana ukiongea ukisema Mutahi Kahiga, hata kama Mutahi Kahiga hakusema vizuri, Mutahi Kahiga alikuwa amekosea. Yule mzee naonanga kama mzee ako na akili, lakini niona mzee hana akili. Wewe Gladys Wanga, wachana na ukabila na usituletee ukabila. Sisi wa Kenya hatutaki ukabila mama. Nimesikia ukisema Gachagua asikanyange eti uko Western ama Nyanza na asikanyange Bondo. Mimi nataka nikuulize wewe Gladys Wanga, kwani ulikuwa umelewa? Kama ulikuwa umelewa, rundi wa apologize kwa Wakenya, uambie maneno ya ukabila hatutaki. Yule kiongozi anaitwa Rigathi Gachagua, yule wa one term, yule ako na maneno yake huko. Sisi tuko na maneno yake yetu ya two term. Lakini ukumbuke huyo Gachagua walikuwa na William Ruto. Na huyo Gachagua alisaidia William Ruto kusanya kura ya Mount Kenya. Hiyo si uongo, hiyo nitakwambia, nitasema ukweli. Wakati tulikuwa kwa siasa ya UDA, wewe hukusaidia William Ruto Wanga kuleta kura. Huyu Gachagua ndiye alikuwa anasurura kila mahali wakiwa na William Ruto. Ikafika mahali Gachagua aka misbehave, tukasema akae kando. So wewe kuja kutuambia maneno ya ukabila, maneno ya jamii na jamii. Eti nimesikia hata mwingine sijui nikamketi ama ni nani mwenda wazimu mwingine huko akisema huyu Gachagua asikanyange wapi. Gachagua ni Mkenya.
Kwa hii generation hii kitu inafanyika ni hizi za siasa, lakini kwa ukweli hiyo uhusiano, najua baba alikuwa amelala, alikuwa anataka sana hiyo uhusiano katikati ya Kikuyu na Wajaluo, na vile amelala tusinyamaze. Nyinyi ndio wazee, muendeleshe hii kitu mpaka hiyo uhusiano irudi.
Sasa ndugu yake Raila Odinga, seneta wa kaunti ya Siaya, Mr. Oburu Odinga ameweza kujitokeza na kusema kwamba hayo maneno ambayo Gladys Wanga alisema kwamba Gachagua asikanyage eneo la Bondo, Gachagua ni Mkenya, Gachagua ni kiongozi na yuko na uhuru wa kutembea kila kona ya taifa letu la Kenya. Jinsi ambavyo unaona hapo, Oburu akaweza kusema kwamba we have seen reports suggesting that ODM has banned His Excellency Rigathi Gachagua from visiting Bondo to mourn Raila and condole with the family. We wish to remind all leaders that His Excellency Rigathi Gachagua is a Kenyan citizen and has a right and has every right to travel anywhere in the Republic of Kenya. Hapa nayo Mr. Oburu Odinga ameweza kuzungumza ukweli. Of course ninajua Mr. Oburu Odinga ni kutoka kwa mrengo wa chama cha ODM na Gachagua ni kutoka kwa mrengo wa chama cha DCP. Lakini Mr. Odinga Oburu ameweza kuweka kando tofauti za vyama na kusema kwamba Rigathi Gachagua ni kiongozi jamani, na ni Mkenya ambaye yuko na kitambulisho katika taifa letu la Kenya, na katiba inasema kwamba Mkenya yoyote mwenye yuko na kitambulisho yuko na uhuru wa kutembea kila kona ya taifa letu la Kenya bila kuzuiliwa, bila kuulizwa.
And we want to tell Gladys Wanga, Bondo is in Kenya.
Yes.
Bondo is not your home. And we are telling Kenyans, wherever you are, you have right to go, to move into every places that you want, as long as it is in Kenya. And we cannot forget to tell all the young people from Bondo, you should not enter into traps that are being set by your leader and the chair, ODM party. We are not tribal, and you want to divide Kenyans on basis of where they come from, on basis of their religion, on basis of the mother tongue that they speak. And as young people from DCP, we are saying we won't allow anybody to divide Kenyans. We are one.
Ni kitendo kiovu kuona kiongozi Gladys Wanga mwenye anapaswa kukua kielelezo cha kuunganisha taifa letu la Kenya, kwa sababu kesho na kesho Gladys Wanga hatakuwa gavana wa kaunti ya Homa Bay, atamalizana kutoka pale aende kukuwa national leader. A national leader is supposed to bring together our country, not to divide our country. Jamani, A national leader anapaswa kuweza kuleta taifa letu la Kenya pamoja na wala sio kuweza kutenganisha taifa. Sasa Gladys Wanga hapa ameweza kufeli mtihani akionyesha kwamba yeye sio kiongozi wa taifa, bali sasa yeye ni kiongozi wa jamii ya kutoka Nyanza. Na kitendo kizuri familia ya Odinga imeweza kufanya ni kuweza kusema kwamba Gachagua yuko na uhuru wa kwenda pale, na wameweza kujitenga na ripoti ambazo ziliweza kutolewa na Gladys Wanga. Wangefanya jambo la busara kumfukuza Gladys Wanga kutoka chama cha ODM, kwa sababu let me tell you, ODM itaenda kuvunjika endapo Gladys Wanga ataendelea kuzungumza na kile kiburi. I'm telling you, iwapo ataendelea kuzungumza na arrogance na kiburi, ODM itaenda kuvunjika, ibaki vigae. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ha? Kutoka hapo mtazamaji wangu, Gladys Wanga aliweza kusema kwamba yeyote ambaye ni rafiki wa Gachagua huyo hawawezi wakakuwa rafiki na wao. Ukiweza kuangalia mostly watu ambao ni marafiki wa Gachagua ni kutoka eneo la Mlima Kenya. I'm using mostly, wengi wao ni kutoka eneo la Mlima Kenya. Kumaanisha Gladys Wanga anasema kwamba jamii ya Mlima na jamii ya Luo Nyanza hawawezi wakakuwa marafiki wao. Unaelewa, mashabiki wengi mamilioni ambao ni mashabiki wa Rigathi Gachagua ni kutoka eneo la Mlima Kenya. Gladys Wanga anasema kwamba watu kutoka eneo la Mlima Kenya sio marafiki wao. Kitu ambacho kinaonekana Gladys Wanga anaeneza ukabila. Kitu ambacho familia ya Odinga imeweza kujitokeza na kusema jamani, jamii ya Luo Nyanza na jamii ya Mlima wanapaswa kuungana wapeleke taifa letu la Kenya mbele. Nimeona Mama Ruth Odinga, women rep wa kaunti ya Kisumu, akisema kwamba anaomba wazee wa Luo Nyanza na wazee wa Mlima waungane ili kuweza kuleta jamii hizi mbili pamoja. Nani ameweza kuonekana mjinga hapa? Ni Gladys Wanga jamani. Ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kufanya Gladys Wanga hata kabla ya Raila Odinga kumaliza wiki baada ya kuzikwa, Gladys Wanga ameanza kupiga kelele? Kuna kitu ambacho haukijui mpenzi mtazamaji. Gladys Wanga alikuwa miongoni mwa majina ambayo yalikuwa katika orodha ya William Ruto kupokea pesa kila mwezi kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa hai. Wanapokea pesa kwa kuweza kumtetea William Ruto. So what Gladys Wanga is doing, she wants to cement her name. Yani anataka kujitetea kabisa asije akatolewa kwa ile orodha ambayo ilikuwa na joto ya kupokea pesa kutoka State House. Unajua kuna pesa ambazo viongozi wanapokea kwa kuweza kutetea serikali. So Gladys Wanga was among of those people. So kitu ambacho anakifanya ni kutetea unga, asije akafukuzwa, asije akaondolewa pale, asije akaonekana kwamba hatetei William Ruto. Na William Ruto sasa hivi anataka kuunda kikosi ambacho kitamsaidia kupata urais tena 2027. Kikosi ambacho kinaonekana kwamba kinamtetea, na ndio Gladys Wanga anataka kutumia nafasi ya ODM kujitetea. What is your take? Mimi ninashukuru familia ya Odinga kwa kuweza kujitenga na madai ya ukabila yake Gladys Wanga. See you in the next video. Asanteni sana.